Una uwezo wa kufanya mpaka watu wakaona mahali hapo pamebadilika. Sasa shetani hata kuacha upesi, kwa unatakiwa usijisahau, unatakiwa umwombe Mungu sana. Baba nitufundishe hapo kwamba wako watu ambao wanafunga na kuomba awali hawafanyi nini? Awali wanasema tu fulani. Sasa utumishi wako maanake wanataka waubadilishe uwe ubaya, kumbe ni una uzuri ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaonekana ni mbaya kwa sababu shetani amepata nafasi, na shetani akipata nafasi kidogo tu moyoni mwa mtu atakutumia wewe pasipo kuelewa. Na ndio maana mimi matatizo yangu siwezi kuelewa, ila Petro anayajua matatizo yangu mimi. Mimi naweza nikasema niko vizuri, lakini kumbe Petro anaona matatizo yangu mimi. Sasa kama anayaona Petro matatizo yangu mimi, anatakiwa yaombee, aniombee ili mimi nivuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unanisikia mtumishi wa Mungu? Kwa wakati mwingine changamoto zinatufanya, zinatufundisha tumtafute Mungu kiundani zaidi, kwamba kumbe mimi sio wa kujisahau. Ukijisahau tu shetani atakutumia vizuri tu, maana shetani, watumishi wa Mungu, anaelewa ni namna gani amwingie mtu, ni namna gani amteke mtu. Sasa kukiwa moto sana, shetani hawezi kukaa. Kukipoa kidogo tu, shetani ameingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu atusaidie. Changamoto kwenye wokovu zipo, ila ninachoomba mimi ni kuombeana. Ninapomuona Mama Hosana, nichukue jukumu mimi la kuchukua maombi ya kumwombea kwamba lile tatizo limetoka wapi, mbona na uzuri, mbona ni mtu mwema, mbona yuko vizuri, halafu Mungu anampenda. Maana yake kumbe yule mtu ni kitu ambacho kinamsumbua. Yawezekana hata yeye mwenyewe amejigundua sasa, ameshindwa afanyeje. Ona, kwa mimi na wewe tunatakiwa tuombeane. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombeane kanisa la Kisima cha Baraka. Usinione mimi ni shetani. Usimuone Petro ni shetani. Safari hii ni safari nzuri sana. Hasa shetani anaipiga vita tusifanikiwe kuingia mbinguni. Kwa ndio maana wakati mwingine anainuka mshirika kama mshirika, anaongea vitu ambavyo havieleweki. Hukutegemea kwamba anaweza ukakutana na hicho kitu. Moyo wako umeumia ndani, umefika mbali, umesahau kwamba huyu ni mtu ambaye wakati wowote akijisahau tu shetani anachukua nafasi kubwa kumtumia. Kwani hujaona wachungaji? Utakuta kuna wachungaji ambao walianza vizuri, lakini leo sio wale ambao ulikuwa unawaona vizuri. Unaona?
Usije ukajiona kwamba mimi ya, Mungu amekuleta hapa, yani Mungu amekuokoa. Amini kabisa kwamba mimi Mungu ameniokoa. Sasa kama Mungu amekuokoa, una vita. Ndugu zako hawajapenda, mume wako wakati mwingine hajapenda, kuna madhabahu za kwenda, yaani hazitaki wewe ukae kwenye wokovu. Kuna kitu ambacho nakibadilisha. Kwa mtumishi wa Mungu, amini kabisa kwamba wewe unapambana na maadui usiku na mchana, jioni, asubuhi, wanakufuatilia popote unapoenda, kwa sababu umetangaza nuru kwamba mimi nimeokoka. Wakati mwingine watafuatilia watoto wako. Si mimi nikwambia kwamba wakati mimi naomba, kuna wakati naomba usiku wa manane, naomba mtoto wangu Festo wa kwanza akageuza macho ni kama anataka kate roho, nikamshika nikasema kwa jina la Yesu, nikasikia nje kuna kitu kimedondoka. Unaona, huku naendelea kuomba kwa nguvu, nikaendelea kuomba, nikasikia ni kama mawe yakashuka. Niko hapa mke wangu, niko madhabahuni, yakashuka mawe kwenye meza ya nje, yakapiga meza pwa. Asubuhi naamka hakuna kitu chochote, ila meza imeanguka chini. Kwa ule usiku ulikuwa ni usiku wa vita. Kwa kumbuka kwamba mtumishi wa Mungu, kuokoka kwako sio ilele mama tu kuwepo kuwepo tu. Lazima uchukue jukumu la kumtafuta Mungu akushindie. Mimi peke yangu sitaweza. Shetani ana nguvu kuliko unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu atusaidie ili tuonane wazuri, ili unione mzuri. Lazima tujielewe kwamba sisi ni watumishi wa Mungu na tunatakiwa tufanye nini. Changamoto zitapokuja tutashinda, kwa sababu yupo Mungu ambaye anatushindia. Bila Mungu sisi hatuwezi. Hata mitume na manabii walishinda, watumishi wa Mungu, kwa kumtafuta Mungu sana. Unaona, walizingatia neema ya Mungu, walizingatia maneno ya Mungu, walitembea na uwepo wa Mungu wakati wote, ndio maana wakashinda vita. Unafikiri wewe vita vya kina Daniel havipo leo? Vipo. Vita vya kina Abednego, Meshaki, unafikiri havipo? Vipo, ila sio vile kama ambavyo wewe unavisoma kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu atusaidie kwamba changamoto tutazishinda pale endapo sisi tutakapochukua jukumu la kuomba. Unaposikiliza kile ambacho unafundishwa madhabahuni kwenye Kisima cha Baraka, kitendee kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie juu ya utendaji. Kusikia ni rahisi, lakini kazi ipo kwenye kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusikia ni nini? Ni rahisi, lakini kuingia kwenye kutenda, hapo ndo kazi, changamoto. Unaandika basi, andika, andika waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa 22. Andika hivi: ingia kwenye matendo, ingia kwenye matendo. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka 25. Ingia kwenye matendo. Nasoma kama ilivyoandikwa. Nasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. 23 nasema, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Narudia tena, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu. Yaani tuwe watendaji kuliko wasikiaji. Yaani ukisikia kitu, maana yake kifanyie mazoezi ili uone nini kitatokea. Lakini bila kukichukulia mazoezi, maana yake hatuwezi, tutapigwa ngwala na shetani, tutabaki tu na maneno maneno tu, kwa sababu hatuingii kwenye kutenda, hatuingii kwenye vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu atusaidie kwamba nimesema nimefurahi kwa sababu umekuja ulisikia lile neno la kusema kuwa na hamu ya ibada. Ona, maana yake kuja tayari, maana yake umeingia kwenye kutenda, lakini ulisikia. Mchungaji alitufundisha akasema.
Ya moyo wako wewe binafsi unajishuhudia kwamba kweli sasa namuomba Mungu, kwa sababu mchungaji alinifundisha kwamba wako watu ambao wanakesha kwa ajili yetu, maisha yasiende, maisha yasiende, maisha yasiende. Ameanza kabiashara huyo, kasiende, kasiende. Wapo watu ambao wanaomba. Sasa kama watu wapo ambao wanaomba na wewe umesikia, je, umeingia kwenye matendo? Umeingia kumwomba Mungu? Kama umefundisha kutoa ni faida, je, unakufanyia kazi kule kutoa? Au ulisikia tu ukafarijika ukabarikiwa, lakini kufika nje shetani akalinyakua neno? Lakini Yakobo anatuambia kwamba iweni watendaji wa neno, kwamba kumbe neno inatakiwa tulitendee kazi. Umefundishwa upendo, fuatilia kwamba upendo kumbe manake ndio utakaotufanya tuungane kwa pamoja, kazi ya Mungu ili iwe njema, manake hapatakiwi pawe na vita. Unafuatilia upendo maana yake nini? Unasoma Biblia, unafuatilia wale ambao walifanya upendo kwenye Biblia, unawafuatilia, unawaangalia, manake kuna kitu ambacho unakiongeza ndani, lakini bila kuchukua matendo. Umesikia tu, umesikia tu kwamba anasema tuombane sana, sawa. Kufika tu nje umesahau. Alifundisha mtumishi wa Mungu, mimi nakumbuka vitu vizuri kwamba tuombee sana akili zetu. Sijajua ni wangapi tunaombea akili zetu. Tuinue mikono juu uko mbele za Mungu kwamba mimi naombea akili zangu, Mungu anisaidie. Unaona? Kwa tunachukua ni kama mtumishi wa Mungu, mtu anaposimama hapa, Roho Mtakatifu yuko ndani. Tulifundishwa na askofu nani, Mwagike alisema mtu awe mbaya asiwe mbaya, akisimama madhabahuni Mungu hawezi kujidhahirisha. Hata kama anafanya dhambi sana, lakini akipewa hii maiki siku ya kuhubiri hapa, kila ambacho anachokifundisha hapa kipokee, amini kabisa kwamba ni Roho Mtakatifu anazungumza ndani kwa ajili yako. Na maana yake Mungu hawezi kuacha watu wote hao kwa ajili ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila ambacho tunafundishwa, hebu tukifanyie mazoezi. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu sio Mwakapala huyu unayemuona. Yeye ni Mungu, anajua maisha yetu, anajua tunaishije huko nyumbani, anajua tumekujaje, kwa anatuhudumia kitu sahihi. Kwa unatakiwa ukipokee, ukitendee kazi. Mtumishi wa Mungu, kile ambacho unafundishwa na mchungaji, amini ni ukweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tu ukasema wako ambao wataombaga, wako ambao karama tumetofautiana. Najua watu sisi tuliokuwa tunajifariji sana wakati mwingine karama tumetofautiana, kuna waombaji na watoaji. Kwa mimi pale kanisani kazi ya mimi ni kuingia tu na kutoka. Hakuna ambaye hapa hana huduma hapa. Kila mmoja hapa na kitu cha kwake tena kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu kukuleta hapa, Mungu tayari ameshajua, ameangalia toka nyumbani kwamba wewe unafaa kuwepo hapa. Kwa ndio maana usije ukajiona wewe ni kama ni mahindi ambayo yamebunduliwa. Kwamba mimi naonekana ni kama mahindi yaliyobunduliwa na wadudu. Sifai. Unafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanyaje? Unafaa, mtumishi wa Mungu. Usijione vile ambavyo unajiangalia wewe, lakini Mungu anakuona wewe ni wa thamani, wewe ni wa muhimu mno. Wakati mwingine unakatishwa tu tamaa kwa sababu shetani hataki uendelee na wokovu, hataki, anataka urudi pale. Watumishi wa Mungu, kusikia ni rahisi, lakini kutendea kazi, tunatakiwa tuyatendee kazi maneno ya Mungu, tuyaishi maneno ya Mungu, ndipo utakapoendelea kukua na kuongezeka, ndipo utakapojua baraka za Mungu zikoje. Unaona, lakini kutendea kazi, shetani ndipo alipotukamata. Ulisikia kweli kwamba kuna kutoa, ulisikia kweli mzee wa kanisa anatangaza mchango, lakini bado hujaingia kwenye matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufanyeje? Mungu atusaidie, Mungu atufungue. Sisi sio wa hivi. Mungu hana matatizo, mwanadamu ana matatizo kwa sababu yuko duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila Mungu katika dunia, dunia Kwa sababu ya maombi ya mtu mwingine. Hata kwenye mtaa ambapo upo kuna wale ambao walitangulia, walikuwa wanaomba, ndo matunda yako, ndo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi mpaka kutokea kwenye wokovu sio kwamba ilikuwa ni mimi tu, kwamba wako watu ambao walikuwa wanaomba. Unaona? Alizungumza hapo mtumishi wa Mungu akasema maombi wakati mwingine unapoomba yanatunzwa. Mungu kwa wakati wake na majira yake anapotaka yeye. Inawezekana umeomba sana kuhusu kubarikiwa, huoni muujiza wowote, unaona ni kama Mungu sasa anawabariki wengine, bado zamu yako wewe, kaa kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukavunjika moyo, endelea kusikia neno na kulitendea kazi neno, bado wakati wako wa kuinuka. Bwana akiachama hakuna wa kupinga. Bwana akisema utatembelea magari 12, utaishi kwenye magari 12, kwa sababu Mungu anayefanya vyote katika ulimwengu huu tuliopo ni yeye, ana uwezo wa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakuona watu kwamba hauko sahihi, lakini Mungu anakuona wewe ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu atakutengeneza. Kuna mchungaji wote anafundisha vizuri, anasema mtu akija hapa ni Masai, mwacheni Bwana, msimfungue zile nguo zake. Sasa atatembea uchi, hata aoneshe hili hapa, acha vile vile, Mungu atakutana naye aliyemleta hapa. Sisi kazi yetu ni kuyatendea kazi yale ambayo tunayoyasikia. Na kama mimi nimeona kwamba kuna udhaifu ambao ninao, basi natakiwa nitengeneze mimi, nikijua kabisa kuna wakati wa kufa nitakuja kusimama mbele za Mungu, nitatoa hesabu. Bwana ataniita mimi kama mimi, sio na mke wangu, mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata utumishi tunatakiwa ujipambanie wewe mwenyewe, ukijua kwamba mimi nimeokoka, mimi kama mimi, Mungu ameniokoa. Kisikubadilishe kitu. Rais asituchanganye kuona Mungu hayupo. Mungu ni mkubwa, mtumishi wa Mungu. Sema Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa. Yaani Mungu ni mkubwa. Ukifikiria mpaka leo kuwepo wewe kuamka haikuwa rahisi. Mungu amefanya mambo makubwa mpaka kuamka wewe. Kuna watu ambao walikutakia upate ajali njiani, Mungu amekuvusha. Sisi kwa akili zetu hatuwezi kujua mitego katika ulimwengu wa roho, maana tuna macho ya kibinadamu, tunaangalia ubinadamu, namuona Mwaipaja kama Mwaipaja, lakini kumbe kuna vitu nyuma ya pazia. Lakini hivyo vitu vya nyuma ya pazia anavyoshughulika ni Mungu peke yake, sio mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu atusaidie. Ingia kwenye matendo, sikiliza neno, tafuta nini kinachokusumbua, angalia nani alipata changamoto kwenye Biblia, alishindaje? Utakuta majibu kwenye Biblia. Na wakati mwingine tuliokoka tusiwe wavivu wa kusoma Biblia. Utaona chochote kinachozungumzwa hapa ni uongo tu, kumbe vipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufikia baraka kuna prosesi. Yamkini mimi na wewe ni waizi. Ona, hujasoma Biblia kwamba ambao walibarikiwa walifanyeje. Ukisoma ukisikia utaingia kwenye kutenda, lakini Biblia utakuta tuliokoka tukiandika tu kama hivi leo, unafika nyumbani tu unaigamiza kwenye ukuta, unakumbuka tena Ijumaa. Yaani hakuna hata kufuatilia kwa kusoma soma, yani kila ambacho naandika, ona kila ambacho mchungaji anakufundisha, ona natakiwa nifanyeje, natakiwa niishije na wenzangu wale walionizunguka niishije nao. Wapo hapa kwenye Biblia, wapo watu ambao waliishi na watu vizuri. Tunawasoma kina Dorcas, waliishi na watu vizuri. Hata walipokufa watu wakasema haiwezekani kufa mtu kama huyu. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu alijua kuishi na watu. Sasa wewe changamoto zako ni nini? Na kama unazijua changamoto zako, je, umeenda wapi? Na umefuatilia, umeingia kwenye matendo, au umesimama tu kwamba fulani anajivuna pale kanisani? Yaani ndio hiyo tu inakutesa. Anajivuna na kwa uongozi kale ka idara. Acha. Sasa watumishi. Sasa hivi yani anajivuna, uongozi ni wa kujivuna. Kwa mfano kama mimi.
Nini? Mzee wa kanisa leo amefundisha nini? Shemasi leo amefundisha nini? Na amemaanisha nini? Na mimi nini kinachonisumbua natakiwa nibadilike kupitia hili somo. Na usiseme somo linapokuja useme hili la Petro, mimi niko sawa sana. Uko sawa wewe mwanadamu? Eh? Hili sio la Makilinga, ila baba Ezra pale. Hili yaani wewe uko tayari? Maanake neno lazima liwe na watu humu kanisani. Lazima mimi hata kama halitanilenga, lakini kuna kitu lazima nikichukua ambacho kitanisaidia mimi kwenye maisha yangu. Ndio lengo la kuja hapa kujifunza. Usiseme hili la Mwaipaja, usiseme hili la Shemasi Baba Jofu, ni la kwetu wote, maana Mungu ndo aliye sahihi kuliko wote. Wote hapa ni watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uliwahi sikia wapi kwamba watoto kwenye familia yako hawajawahi kosea? Kwamba ni mzuri tu mmoja yule hana matatizo. Awe mzuri tu wote watoto, yani mmoja yule hata kama unampenda lakini bado ana ubaya. Kwa ninapofika hapa manake natakiwa nijifunze, nikubaliane na neno. Mimi Mwakibika, mimi nifungue moyo wangu kwamba hiki hapa kinatakiwa kinisaidie mimi. Usiseme hili la Esther Basheta, maana siku ile alikosea sana, alikosea sana. Hata wewe manake umelitunza mpaka kufika Jumapili, wewe umekosea sana kwa sababu umetunza ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umetunza ubaya kwa sababu kama unanikumbuka mimi nilikosea siku fulani, manake bado natembea na mtu, utembei na Mungu. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Maana yake kama mimi nakumbuka kila ambacho mchungaji alifundisha siku moja hapa, akasema usikumbuke ya Mwakilinga 2024 hii. Alikuwa unatembea tu na mimi. Sasa Mungu umemweka wapi? Maanake kwenye nafasi ya Mungu umemweka mtu. Unaishi na mtu, unalala na mtu, unaamka na mtu, unakuwa unasema tu Petro, Petro ni mbaya sana. Unatembea Petro, maanake wewe unaabudu Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza haya kwamba Mungu atusaidie. Huwa mimi na tabia moja kwamba tusije tukafuta yale ambayo tumeyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ogopa hicho mtumishi wa Mungu. Unamtumikia Mungu wakati mwingine mpaka unaacha watoto wasile, unaleta kwa Mungu, alafu unafanya vyoko. Mungu maana akafute, uanze moja. Ile ni hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unatoa vitu vyako hapa, unajenga kanisa hapa, unafanya hiki na hiki hapa, alafu unakuja kufanya vitu ambavyo vieleweki. Mtumishi wa Mungu, jitahidi. Jitahidi kwamba Mungu naomba unisaidie, nipe neema ya kutembea na wewe, ya kuishi na wewe, ya kuyashika yale ambayo unajifunza madhabahuni. Usiseme ya fulani, ya kusaidia wewe binafsi, utembee nayo wewe kwenye familia yako, yaishi na wewe yale maneno yakae ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Umekuja huku msemaji. Lakini baada ya kutoka tu mtu utakuta anasema, Bwana, kuna kakitu hapa. Unashangaa, vipi? Au mtu anakutoa kwenye nywele. Yaani umesahau hata Petro hapo nikisema sura yako ikoje. Lakini unajiangaliaga mpaka kwenye kunyoa nywele, mle kwenye vioo vikubwa, utakuwa unaona macho yangu ni makubwa. Lakini sasa siku ya siku umesahau kwa macho yangu ni makubwa hivi hai kweli? Umesahau. Sawa na mtu ambaye anasikia neno mara tu akatoka nje akasahau, manake sawa na ambaye anajiangalia kwenye kioo. Bwana Yesu anasema anajiangalia kwenye kioo, baada ya kutoka umesahau uso wako. Hapa pamekaje? Je, ni papana au yani unakumbuka tu kwa hisia hisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee. Sasa nasema maana hujiangalia kisha huenda zake mara akasahau jinsi alivyo.
Tujihesabu kwamba wote tuko sawa, wote ni watumishi wa Mungu,